Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kumalizia mahojiano yetu hapa tukiwa na mmoja wa wagombea urais ambaye ametangaza azma yake mapema hii leo, seneta kutoka kaunti ya Nyamira Kennedy Mongare. Katika kumalizia, labda tunafahamu kwamba baadhi ya sera ambazo umetutajia kidogo, labda ningependa uingie ndani kidogo, ni kitu gani kitamfaidi mwananchi hatimaye aingiwe na moyo kwamba ndio kuna mgombezi ambaye anaitwa Mongare?
Jambo lingine la Bwana Mansu ni kupatia Wakenya maji. Miaka 23, 53 iliyopita Wakenya hawana maji. Tuko na maji ya mvua, tuko na maji ya maziwa ambayo hayajatumika. Hilo ni jambo la kusikitisha sana na la kuhuzunisha ya kwamba hilo ni jambo lingine nitaangazia katika uongozi wetu, sio uongozi wangu. Nasema uongozi wetu wa Wakenya. Wengine wanasema serikali yangu, kama kwamba serikali ni yake. Serikali ni ya Wakenya ambao wanatupea kisheria.
Aha.
Jambo la pili ni chakula. Ali Manso, najua umeshasafiri haswa eneo letu ya Afrika Mashariki. Kenya peke yake ndio nchi haiwezi kalisha wananchi wake. Unaona wananchi wetu wanaenda kula hata matunda ambayo yako na sumu.
Auoni hiyo ni msimu tu unakuja unapita, mheshimiwa?
Sio msimu, serikali hiyo ni sera sera ambazo hazifuatwi na serikali.
Aha.
Unaona katika hiyo Vulana irrigation ni fedha ziliwekwa, lakini hakuna matunda ambayo yametoka pale.
Ndio.
Hiyo ni jambo la pili katika serikali yetu ya Wakenya. Nitahakikisha kwamba Wakenya watakuwa na chakula, haswa chakula, maji. Jambo lingine ni kwamba elimu. Tahakikisha kwamba elimu imekuwa ni ya bure mpaka university.
Aha.
Ukiangalia ile pesa inaipigwa na ufisadi ni pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa hivyo nitahakikisha kwetu, kwa hiyo serikali yetu, vijana wetu na wale ambao wanataka kusoma mpaka university watasoma bure. Hata ile boom ya wanafunzi, ile pesa ya kujikimu kwa wanafunzi ambao siku hizi wanakaa kiolela katika mashule, ma colleges, hiyo pesa itarudishwa.
Mheshimiwa, kumalizia, kesho ni siku ya Jumatano na tunafahamu kwamba bunge la Seneti munatarajiwa kuletewa ile sheria ambayo imefanyiwa mabadiliko ya sheria za uchaguzi hapa nchini Kenya. Pia nyinyi mupate nafasi ya kujadili na hatimaye kuipitisha ama kuiangusha. Matarajio yako ni yapi katika sheria ile? Je, unadhani inafaidi wa Kenya ama iko kinyume?
Jambo la kwanza ni mbinu ambayo sheria imetumika kusukumwa, hasa ukiona serikali ambayo sisi tunalipia inatuma wanajeshi paramilitary kwenda kufungia wabunge kuingia bunge. Hilo ni jambo la kuhuzunisha sana. Jambo la pili, sheria hiyo hata ingawa inaweza kuwa na mambo muhimu kati yake, mbinu ya kutumika kisheria ni halali, sio halali.
Ndio.
Nimezungumza na maseneta wengi toka pande zote.
Aha. Ndio.
Nadhania pengine wale wa Jubilee usiku hata pigiwa masimu wabadilishe nia yao, kwa vile ile inahitajika katika sheria hiyo ni kupiga ile sauti tu. Kwa hivyo hairuhusu maseneta kupiga kura kwa makaunti. So kwa hivyo ikikuwa maseneta wa Jubilee usiku watapigiwa masimu, lakini tumeongea kwa ile tunaita bipartisan.
Ndio.
Tuseme kwamba hiyo sheria itoshi, tuitume kwa kamati ya kisheria ya seneti iwasiliane na wale waliokuwa katika jopo ile joint committee ya Orengo na Kiraitu, waiangalie, na ikiwezekana basi Jubilee na CORD itume wataalamu.
Ya Seneti, ndio. Ya, ndio.
Kwa vile wabunge wengi hawana utaalamu, kama hata mimi sina utaalamu kwa hayo.
Aha.
Hiyo ndio njia mwafaka inayosaidia hii nchi tuwe na amani.
Aha. Kumaanisha kwamba upande wenu sheria ile ikiletwa bila shaka mutaiangusha kwanza na ifanyiwe marekebisho ambayo mtakayotoa.
Hapana, kitu kimoja Wakenya wachaelewa kwamba kupitisha ile sheria inahitaji tu sauti hata wakiwa watu 10, hata tukute protest tutoke, wakiwa 10 wataipitisha.
Aha.
Lakini ndio nimesema kwa vile muda mwingi seneti imekuwa ni nyumba ya heshima. Hatutaki busara kwa seneti.
Busara, kuna busara pale Seneti, kuna wazee ambao wenye busara.
Ndo, na ndio sababu nimesema tumeongea wale ambao tumeongea nao maseneta tukubaliane kwa kauli moja.
Aha. Aha.
Lakini unajua hii mambo inaitwa tyranny of numbers. Watu wale ambao hata pengine wako na lengo na nia, wakipigiwa simu waambiwe hiyo kitu pitisha. Lakini hata ile mimi ni wakili, hata ile muda wa kurudisha hiyo sheria ipatilishwe au kwa umekwisha miezi 6. Kwa hivyo wale, mimi namzii Rais Uhuru Kenyatta Kwa vile ndio kiongozi wa nchi, asitumbukize hii nchi kwa parapara ya kutofahamiana ama kwa kuleta ile tunasema machafusi, mfarakano na machafusi, haswa tukienda mwaka mpya.
Mfarakano. Aha.
Tukienda, mimi ndio nimekuwa seneta kwa karibu miezi 5 nikisema hatuko tayari kwa uchaguzi.
Aha.
Lakini wengine wanafikia ni mzaa. Bwana Kriegler alikuja hapa Kenya. Kriegler.
Tunamalizia mheshimiwa.
Bwana Kriegler alikuja akatuambia mkitaka kujitayarisha kwa uchaguzi mjitayarishe miaka 2, lakini sasa miezi 8.
Asante sana kwa hekima yako, hususan ndio tunaisubiri kuiona kutoka kwa upande wa seneti, maanake wanasema ni jumba la busara lile. Kuna wazee ambao wana hekima sana kuhusiana na masuala haya ya sheria, na tutaendelea kufuatilia taarifa hii kwa njia moja kwa moja hapo kesho asubuhi wakati ambapo mjadala utakapoanza. Na vile vile tunakutakia kila laheri katika safari yako ya kuwania nafasi ya urais, mheshimiwa kutoka kaunti.
Nashukuru na nataka kura yako wakati huu ukiongeza sera.
Tutaangalia hapo wakati sera utakazozitandaza vema.
Sasa
Hiyo ni haki yangu kupiga kura, kwa hiyo tutaangalia, lakini tunakutakia kila laheri Mheshimiwa Mongare.
nashukuru.
Mtazamaji ambaye ni seneta kutoka kaunti ya Nyamira, hii leo alitangaza nia ya kuwania urais. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba ule mtindo wa kuwateua viongozi wanaotawazwa na wakuu wa jamii za mbare fulani hususan katika maeneo ya kaskazini mwa taifa la Kenya umekuwa ukiendelea kupokea upinzani na vile vile kushabikiwa maamuzi ambayo yanayofanywa na wazee hawa. Hivi karibuni kaunti za Garissa, Wajir na hata Mandera kule zimeshuhudia sitofahamu za kisiasa baada ya baadhi ya wazee kuamua kuwaunga mkono baadhi ya viongozi wa sasa huku wengine wakitimuliwa. Mwanahabari Faisal Abdurrahman anatupasha zaidi kutoka kaunti ya Wajir.
Katika kaunti ya Wajir, wazee wa ukoo wa Fai waliwateua viongozi wapya katika vyeo vya ugavana, wabunge wawili wa kitaifa na madiwani wa kaunti wakiongozwa na Ugas Sheikh Mohamed. Uamuzi huu ulisababisha sitofahamu katika jamii hii.
Unfortunately, there's a lot of rumor there that he's been nominated, and that's not true. There's no nomination that has taken place yet. There's no verdict. The verdict of the past still remains as of now.
And I want to confirm to everybody, to all and sundry, that the voice of the people is the voice of God.
Baadhi ya wanaopinga mchakato huu wanajumuishwa balozi wa Kenya nchini Saudia, Mohamed Abdi, ambaye alianzisha kampeni yake ya ugavana. Hata hivyo, wazee wa jamii ya Ajuran waliamua kuwania kiti cha naibu gavana na useneta katika uchaguzi ujao. Kwa sasa joto la siasa limepanda katika kaunti ya Wajir, kila jamii ikifanya mikutano ya koo kuwatawaza rasmi viongozi watakaogombea viti tofauti tofauti.
Na wameamua kuenda kwa nafasi ya deputy governor na senator. Kwa vile tayari tuko katika hiyo nafasi ya deputy governor katika kaunti ya Wajir, tumekubaliana kulinda hiyo nafasi yetu katika kaunti ya Wajir.
I already am a sitting governor, I am a sitting deputy governor, so I have a governor. But it is for the community to decide whether they will support the same governor or decide to shift their allegiance to another governor.
Mfumo wa demokrasia ya mashauriano imeshika kasi kaskazini mwa Kenya, hususan kwa malengo ya uchaguzi mkuu ujao. Faisal Abdurrahman, KTN News, katika kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji kutoka kaunti ya Wajir kaskazini mwa Kenya, sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya kusini mwa taifa katika kaunti ya Kwale pale ambako vijana kutoka katika kaunti hiyo wametakiwa kujihusisha kikamilifu na masuala ya dini ili kuzuia kunaswa na kutumika katika uhalifu wa matukio mengine ya utovu wa usalama. Wito huo umetolewa siku chache baada ya kundi la vijana ambao wasiopungua 10 hivi kukivamia kituo cha polisi wa utawala cha Kombani kilichoko huko Kwale katika tukio ambalo lililoishia kuuawa kwa mtu mmoja ama kijana mmoja. Polisi watatu vile vile waliweza kujeruhiwa.
Ndiyo mumin anapokuwa msikitini.
Viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Kwale waliitumia fursa ya kufungua msikiti wa Munazir kijijini Tiwi huko Matuga kuwarai vijana katika kaunti hiyo kuchangamkia elimu zote ikiwemo ile ya dini ili wajiimarishe kimaisha mbali na kuyanyoosha maadili yao.
Yani vijana ni tuwahusishe sana katika kusoma elimu ambayo ni ya sawa na tujue wanasoma nini, na vile vile yani kuna madai mengi katika jamii. Kuna mambo ambayo pengine yani serikali inajaribu kuzungumzia masuala kama hayo na wanatumia yani Hali tofauti kusimamisha ambao ni sawa, lakini kuna mambo mengine mengi ambao madai yanayotokea si ya kweli na vitu kama vile hatuwezi kukubali au vikanasibishwa mtu fulani.
Ukosefu wa ajira pamoja na ushawishi kutoka kwa wanarika ni baadhi ya vitu walivyovitaja viongozi hao kuwa vinavyochangia uhalifu na kupotoshwa kwa idadi kubwa ya vijana ambao hatimaye hujiunga na makundi haramu.
Wakati mwingine ni ile idleness, kule kukaa bila ya kazi yoyote ile, ndio hujenga fikra kwa vijana wengi, wakawa na afadhali ajipatie pesa za haraka haraka kwa kwenda mahala fulani kwenda kufanya uhalifu.
Na twasikitika sana vijana wamejiingiza kwenye mihadarati ambayo wamesoroteka maisha yao kwa muda mrefu sana, vitu kama hivyo.
Siku chache zilizopita, kundi la vijana huko Kwale walikivamia kituo cha polisi wa utawala cha Kombani. Vijana waliokuwa wamejihami kwa silaha hatari yakiwemo mapanga na visu walisababisha kifo cha polisi mmoja, nao vijana watatu wakijeruhiwa. Hali wanayosema viongozi wa dini kwamba inaweza kudhibitiwa kupitia elimu sahihi ya kidini.
Dini ya Kiislamu ni dini ya amani, sio dini ambayo yaleta vurugu. Sasa wakija pale wakikaribia karibu na walimu watafundishwa mambo mazuri, na wao pia watakuwa roho zao pia zimetulia, sio kwa kujiingiza kwa mambo mabaya.
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kueleza ule Uislamu hakika haswa unavyomaanisha, ili kuwaweza kuwaleta karibu na kuwa na fikra zile potofu kuzitoa nje.
Na wakati viongozi wa Kiislamu walipokuwa wakihubiri uadilifu miongoni mwa vijana huko Kwale, katika kaunti ya Migori, ngoma za kuwataka viongozi kuwa mstari wa mbele katika kuwakomboa wasichana kutoka kwa minyororo ya mila dhalimu ya ukeketaji zilikuwa zikipigwa.
Wanasiasa hawajatusupport kupinga mambo ya ukeketaji ya wasichana wetu, na pia sheria ambayo ipo, law enforcers, they have not done their duties.
Licha ya juhudi zote za kupinga ukeketaji, hapaja kuwepo na ufanisi wowote, huku takwimu zikionyesha ongezeko kwenye utamaduni huo.
Ni kupoteza mawazo, na mtu akishatahiriwa anaona tu kabisa ni afya, ni bora tu kabisa aweze kuolewa. Sasa unakuta tu akili zinamtuma, hata kama akikaa darasani akili zinamtuma aweze kuolewa.
Wito huo ulitolewa kwenye hafla ya kufuzu kwa zaidi ya wasichana 80 waliomudu kukwepa wembe wa ngariba na kutorokea katika mojawapo ya makao ya usalama. Shadrack Miti, KTN News.
Na kwingineko, mtazamaji, kumekuwa na madai ya unyakuzi wa ardhi katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, unyakuzi ambao unaotekelezwa na kundi la wahuni wanaowapunja Wakenya mamilioni ya pesa. Naibu kamishna katika sehemu hiyo ambaye anayesimamia gatuzi la Mavoko, Geoffrey Omondi, amethibitisha haya akisema kuwa kundi hilo la wahuni wanashirikiana na maafisa wakuu serikalini hapa jijini Nairobi. Ulikuwa mkutano uliowavutia wenyeji wa gatuzi dogo la Mavoko, wenyeji ambao kupitia wanachama wao wanashinikiza kuuziwa ardhi ambayo sasa haitumiwi na kampuni ya kutengeneza saruji ya East African Portland Cement. Kulingana na viongozi wakuu wa chama cha wenyeji, wako tayari kununua ardhi hiyo wanamoishi, lakini mojawapo ya matatizo ni gharama ya juu ya kipande cha ardhi. Naam, kumradhi mtazamaji, taarifa hiyo kidogo ina hitilafu sauti hapo ya mmoja wa wahusika wakuu haiwezi kusikika, kwa hiyo mtatuia radhi, tutaifuatilia tena labda baadaye. Hata hivyo, kumalizia taarifa zetu mtazamaji, katika ile sehemu ya pili ya safari ya Krismasi, mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo anatupa taswira ya kupigwa na kibaridi kwenye pikipiki usiku wa manane katika mwendo wa umbali wa kilomita 10 kutoka mji wa Webuye hadi katika kijiji cha Misikhu Friends. Hapa ni Bomani Ule Bwana Martin Mayeku. Je, udhia huu wote ni muhimu kwa msimu wa sherehe zenyewe? Tazama marejeleo ya taarifa yake ya hapo jana.
Brayo, jamaa anakataa kuku. Anakataa ingo na ni waingo.
Fauka ya mahangaiko haya yote, inastaajabisha sana kusikia jinsi Wakenya wanavyoyashikilia kikiki mazoea haya ya kusafiri nyakati za sherehe za Krismasi na mwaka mpya, muda wa mwisho mwisho, liwe liwalo. Kila aliyeshukishwa hapa alijaribu kutafuta mbinu ya kufika kwake, lakini kutokana na kupanda kwa bei za bodaboda, wengi waliamua kupigwa na kibaridi hiki hadi kuche ili wabebwe na matatu za abiria. Martin hangesubiri.
Na mwendo wa saa 7 usiku ndio tumefika katika mji wa Webuye na tumeshuka hapa na Martin mizigo yake usiku ili kuweza kutafuta usafiri sasa kumfikisha nyumbani. Labda tutachukua pikipiki, bodaboda tuweze kufika nyumbani. Tumeamua kuchukua pikipiki, lakini kunao ambao wameamua kubaki hadi saa 11 asubuhi ili waweze kupata gari za kuwapeleka nyumbani, gari za abiria, kwa sababu pikipiki ni ghali, pahali pa 100, lakini Martin amelipa 250 na pia mimi nikajilipia 250, 500. Jamaa amevuna Krismasi. Haya, twende.
Martin anayo matumaini tele kwamba udhia na kibaridi cha usiku wa manane utamalizwa na furaha ya kukutana na familia yake na vilevile sherehe za Krismasi zitakazofuata keshoye. Hatimaye saa 8 alfajiri siku ya pili,
Karibu.
Asante. Tumefika kwa Bwana Martin, amepokelewa na mke wake, unaitwa Musihu Friends. Haikuwa safari rahisi.
binti zake wawili waliofika mwendo wa saa 2 usiku nyumbani walikuwa tayari wamelala, wasiamshwe hata na ujio wa baba yao.
Inafaa tukuje pamoja, lakini tulipofika Country Bus tukaonea kwamba tuende tukunywe chai. Sasa tulipofika huko tukamwacha nyuma kidogo, vile tulipoingia si tukaamua tuende kwa sababu gari ilikuwa imejaa na si tulikuwa ndani, ikabidi tu tuondoke tumwache.
Kama ningebaki Nairobi singejisikia venye nimejisikia saa hii, sababu Krismasi ukisherehekea na familia yako hakika inakuwa mzuri.
Alika shemeji wangu wote wanakuja na ndugu zangu na dada zangu.
Safari ya Bungoma kutoka jijini Nairobi ikachukua takriban saa 18 kukamilika.
Na wakati Martin na abiria wengine wanapohesabu hasara na vile vile usumbufu wa safari za kuelekea nyumbani msimu wa Krismasi, wenye magari nao wanahesabu kipato na kusherehekea kivuno. Hebu angalia hesabu rahisi nikuonyeshe jinsi hawa watu wanavyovuna. Tiketi hii ya shilingi 1700 ni msimu huu. Wakati wa kawaida huwa ni 700 katika kikokotoo changu, 700 mara viti vya lile basi, viti 67, au sio? Piga picha yangu Brian, viti 67, viti 67 vya ile basi, hizo ni shilingi 46,900.
Aya, katika huu msimu sasa, hapa ndo kuna ngoma, shilingi 1700, karibu mara tatu ya ile bei ya kawaida, 1700 mara viti 67, 113,900. He. Tofauti ni shilingi 67,000 ambazo huyu bwana amefanya. Kwa hivyo atakitoa katika huu msimu zile pesa zote 113,000, akitoa labda matumizi yake pale, kulipa madereva, kutoa mafuta ambayo labda ni kama takriban shilingi 15,000 mafuta kuja mpaka huku, bado huyu bwana atafanya faida yake ya kama 90,000 safari moja. Lofty Matambo, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane tena mwendo wa saa 12 wakati ambapo nitakujuza na taarifa ambazo tunazozifuatilia, na alafu tena baadaye mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mtazamaji, mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia alasiri njema, endelea kuwa nasi.